Naam, tukirejelea taarifa ya hapo awali inayoambatana na hiyo ni kuwa mwanamume anayeaminika kuhusika na mauaji ya wanawake wanane ambao miili yao ilipatikana katika jalala la Kware eneo la Embakasi amekamatwa. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai Amin Mohamed, mshukiwa huyo kwa jina Collins Jumaisi Khalusha alikamatwa hii leo alfajiri. Mshukiwa huyo amekiri kuwaua na hata kuwabaka baadhi ya wanawake 42 katika kipindi cha miaka 2 iliyopita. Haya yanajiri huku wananchi wakijawa na mori kuhusu ukatili huo, familia za jamaa zao waliotoweka nazo zikimiminika katika makafani ya City ambapo shughuli ya kutambua miili ilianza kwa kasi. Abdiaziz Hashim na taslifu kamili.
Collins Jumaisi Khalusha,
To these macabre murders, to these reprehensible acts of what I can only call a vampire.
mwanaume mwenye umri wa miaka 33 anayedaiwa kukiri kuhusikana na msururu wa mauaji na ambaye anadaiwa kuwaua wanawake 42 wakiwemo 9 ambao mili yao ilipatikana katika jalala la Kware eneo la Mukuru jijini Nairobi. Mkurugenzi wa idara ya upelelezi DCI Amin Mohamed alisimulia jinsi Khalusha alivyokiri kuwaua wanawake hao katika kile kinachoonekana kama filamu ya kutisha.
But from the look of things, it is crystallizing that we are dealing with a serial killer.
Mohamed anasema walifuata mienendo ya mshukiwa huyo kabla ya kumtia mbaroni mwendo wa saa 9 usiku.
He was arrested outside a club where he had gone to watch the Europe 2024 football finals.
Mohamed anaelezea jinsi kiu ya mauaji ilivyomshika Khalusha.
The first victim was his wife, namely Imelda Judith Khalenya, whom he strangled to death before dismembering her body and disposing it at the same site.
Ni kiu ambayo imemsukuma mshukiwa kutekeleza mauaji ya kutisha katika kipindi cha miaka 2 iliyopita.
The suspect confessed to have lured, killed and disposed 42 female bodies at the dumping site, all murdered between 2022 and as recent as Thursday, 11th of July, 2024.
Idara ya DCI inasema Khalusha aliwapeleka hadi kwenye chumba alichokodisha katika mtaa wa Kware kilichoko mwendo wa mita 100 kutoka mahali mili hiyo ilipatikana. Vifaa kadhaa vilipatikana katika chumba hicho.
One machete that we believed was being used to dismember the victims.
Maafisa wa uchunguzi walisema mojawapo ya simu za rununu zilizopatikana hapa ni ya Josephine Mulongo Weno ambaye anadaiwa kutuma pesa kwa njia ya simu kabla ya kutoweka. Hata hivyo, ufichuzi wa idara ya DCI unaonekana kuibua maswali zaidi.
We also indicated that if there is an officer who is complicit in any way, will be dealt with.
We are not dreamers and we don't believe in dreaming. We are guided by professionalism. Even before the said Josephine prophesied what she prophesied, we had our work plan clearly cut for us.
Wakati huo huo, katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City, familia, marafiki na jamaa ambao wamepoteza wapendwa wao kwa majuma kadhaa walifika hapa kuwatafuta wapendwa wao.
Nimekuja hapa kwa sababu ya msichana wetu mwenye amepotea. Alipotea on the 23rd na kutoka hivyo mpaka leo 23rd June mpaka leo hajapatikana.
Shirika la Msalaba Mwekundu humo nchini limekita kambi hapa kuchukua taarifa za watu waliotoweka. Kugunduliwa kwa mili hiyo kumeibua hisia mseto, huku mito ya utekelezaji haki ikisheheni.
Mtu mwenye akona unyama, akona utu kama mimi binadamu, ni ngumu sana kuwa watu 11 kwenda mbele.
Na venye ukiangalia kama huyu mwili venye tumepata venye umekatakatwa, hata kama wewe ni mnyama namna gani, ndugu yangu, huwezi kata mtu ile venye amekatwa.
We strongly condemn these brutal acts of violence and call for immediate and thorough investigations to ensure that all those responsible are brought to book.
Mshukiwa huyo anatarajiwa kuwasilishwa mahakamani hapo kesho kujibu mashtaka dhidi yake. Abdiaziz Hashim kutoka makao makuu ya DCI, Darubini.